Mwita Mungu na akawa analala ama kusinzia, anakuwa si nani?
Yeye kweli kabisa si Mungu.
Mpe huyo 8:23 Mathayo.
Mathayo 8:23 Inasema hivi.
Inasemaje? Ndiyo. 8:23 Mathayo.
8:23 Mathayo Mtakatifu.
Ndiyo.
Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Maliza. Ndiyo. Endelea.
Naye Yesu alikuwa Amelala usingizi.
Ehe. Ndiyo. amefanyaje? Hebu mpe ndugu yangu mpendwa. Wakati mmoja Yesu yuko safarini kwenye jahazi ama chombo, yuko na baadhi ya wanafunzi wake. Kwa bahati mbaya Mungu mwenyewe akaleta msukosuko katika nini? Katika bahari. Basi wanafunzi wakaona tunakufa hapa, wakaenda wakamwamsha Yesu. Yesu alikuwa amefanyaje?
Amelala.
Amelala. Na tumesema Qur'ani imesema Mungu afanye nini?
Halali.
Halali. Kwa hivyo yote anayelala sio nani?
Si Mungu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa si nani?
Mungu.
Si Mungu. Na kwa kuwa Yesu si Mungu, na umesema Yesu ni nabii, si umesema Yesu ni nabii? Sasa anasemaje? Mpe huyo 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na wa kweli na wa pekee na mimi Yesu Kristo uliyenituma.
Ndiyo. Wakujue wewe na wa kweli Mpe. Kumbe unapotaka kupata uzima wa milele, sharti ya kwanza jua Mungu ni wa kweli na wa pekee. Pekee, hakuna mwingine, hana baba hana mama. Ukisikia mimi niko peke yangu kwetu, sina mandugu. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba maandiko yanasema au maandiko yanaelezea ya kwamba Mungu ni wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo alitumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe Yesu mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kama Yesu mtume wa Mungu, je, ametumwa na ujumbe gani? Mpe huyo. Ujumbe gani ametumwa nao? Baba, Yesu ametumwa na ujumbe, na katika ujumbe aliotumwa nao Yesu ni huu 12:25 Yohana.
Niko mwalimu. 12:25 Yohana Inasema hivi.
Inasemaje? Ndiyo, haraka haraka.
25. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Ndiyo. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Endelea.
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha uzima wa milele.
Ndiyo. Ehe. hata Mpe. Yeye aipendaye nafsi yake, nafsi yako unaipenda na kuamrisha kwenda kwa pombe, kwenda kwa uzinifu, utaiangamiza siku ya mwisho katika moto wa milele. Sawa sawa. Lakini yeye aichukia nafsi yake, nafsi na kuamrisha hivi unakataa, ataisalimisha hata uzima Kwa hivyo ili upate uzima wa milele ni kusilimu, ni kusalimisha nafsi yako.
wa milele.
Kweli si kweli?
Kweli.
Unahitaji uzima wa milele ma huhitaji?
Uhitaji.
Kama unahitaji uzima wa milele, Yesu anasema uisalimishe hata uzima wa nini?
Wa milele.
Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari kwa Muislamu usalimishe nafsi yako?
Ndio kabisa.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndugu yangu, tayari umekata uamuzi mzuri ya kwamba wewe umekubali kusilimu na kuwa Muislamu, kwa maana umeona haki na umeona ukweli. Sasa wewe kuwa Muislamu yanahitajika tu utaje mambo machache. Utaje mambo machache tu. Salamu alaykum. Utaje mambo machache tu. Sawa sawa ndugu yangu. Utarudia maneno nyuma yangu, sema bismi. Bismi.
Bismi.
Bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahmani.
Rahmani.
Rahim.
Rahim.
Ashhadu.
Ashhadu.
Tulia. Ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Allah ilaha illallah wa ashhadu ana
Muhammad Rasulu Lahi.
Muhammad Rasulu Lahi.
Nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah,
kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu ndugu yangu, kwa hiyo maneno machache, na kilichobakia wewe ni kupata jina nzuri ya Kiislamu ambayo kwamba japo utaitwa utaweza kupenda. Unaona jamaa bodaboda anatingisha kichwa, hata wewe ndio usilimu tu. Ukikosa kusilimu jahannam unakwenda tu. Wewe ndio usilimu hapo, ukikosa kusilimu jahannam. Kwa hivyo ndugu yangu, unapenda jina gani katika majina ya Kiislamu? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf. Katika majina haya ya Kiislamu unapenda gani?
Hussein.
Yasin. Hussein. Wangapi wanamkaribisha bana? Wangapi wanamkaribisha? Unaona wazee wote wanakukaribisha Hussein. Karibu sana bwana Hussein. Umekata tikiti itakayokufikisha mpaka mbali unapokwenda. Unajua kwa mfano unaelekea Mombasa, alafu wewe pengine hauna nauli, umekatiwa nauli ya kufika Voi na unahitaji kufika Mombasa, ndio kuna makao yako makuu. Je, utapata matatizo hapo njiani ama utapata?
Utapata.
Lakini ikiwa umekatiwa nauli yako ya kwenda moja kwa moja inakuwaje hapo?
Safari inakuwa shwari.
Safari inakuwa raha sana. Unaona? Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana Hussein, inshallah. Kuanzia leo hii msikiti itakuwa ni nyumba yako ya ibada.
Ndio kabisa.
Hii msikiti itakuwa ni nyumba yako ya ibada, na alhamdulillah tutakupatia mwelekezo watatu na mwalimu wetu hapa anakuwa hapa nje sana akifundisha waliosilimu mara moja moja, anaitwa Sheikh Musa.
Ndio.
Na pia vile vile certificate yako atakupatia ya kusilimu.
Ndio.
Baada ya siku kadhaa utapata certificate ya kusilimu, hautalipishwa hata shilingi moja.
Ndio.
Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hivyo huu ndio Uislamu, na Uislamu hivyo ndivyo ilivyo. Tumekuja kufikisha watu haki, na watu watakapojua haki wataifuata tu. Hebu nipate kuona kwa ishara, nipate kuona Waislamu inshallah. Waislamu, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Wakristo wangapi jamani? Wakristo? Wakristo wangapi wapo? Kwa hivyo kama Wakristo hawapo, nitamkaribisha Sheikh Adanje atupe mada fupi, kwa maana leo ilikuwa mada ni yake. Na Omar Adanje, njoo kidogo, anasema kuanzia leo atakuwa Muislamu.
Uislamu.
Wacha angalia, huyu ndio atakupatia cheti cha kusilimu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe ndugu yetu George.
Yes.
Ujambo?
Jambo.
Oro amushie.
Ni mwega.
Utoire ko umuthi.
Ndoire guku.
Okay. Basi umesema uko tayari kusilimu, si ndio? Uko tayari kuwa Muislamu?
Ni lazima ni kwanza nijue Uislamu.
Ongea na sauti.
Lazima kwanza nijue Uislamu, nijue kusujudu ni nini.
Haya, ujue kusujudu.
Ndio.
Mwalimu amekuonyesha hapo.
Ndio.
Namna ya kusujudu.
Ndio.
Sijui umempata?
Nimeona kwa ishara.
Umeona kwa ishara?
Ndio.
Hiyo ndio kusujudu. Umeona kusujudu?
Ndio.
Manabii ambao kwamba walikuja na wakapita katika ardhi hii, Mwenyezi Mungu aliwatuma na ibada moja, ama waliwatuma kwa mfumo moja wa ibada.
Ndio.
Na ibada yenyewe tukiangalia kwanza katika kitabu cha Biblia, tuangalie, maana wewe ni Mkristo.
Ndio. Ndio.
Unatumia Biblia katika nyumba yako ya ibada, si ndio?
Ndio.
Sasa tusikilize kwanza katika Nyakati wa Pili 7:3, tuwaone hawa waumini ambao kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza nao wakati kwa wakati. Tusikie Biblia inatufundisha nini, alafu tujue Ni kweli namna Biblia inavyosema, sisi kama waumini tunataka tumfanyie Mwenyezi Mungu ibada kinamna gani, si ndio? Alafu kisha natumai hapo tutakuwa tukienda tukielewana. Nyakati wa Pili 7:3 kwa wale wanaosoma na kuandika.
Nyakati wa Pili 7 kuanzia 3.
Inasemaje?
Inasema hivi:
Naam.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
Hapa wana wa Israeli walikuwa wamekusanyika katika kiwanja kimoja. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anawateremshia miujiza, na katika miujiza yenyewe kwanza kulianza na moto. Ehe.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba.
Ndio. Hapa unaona utukufu wa Mwenyezi Mungu ulikuwako juu ya nyumba. Ndio.
Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Wana wa Israeli wakasujudu hata nchi. Biblia imetueleza wana wa Israeli walifanya nini?
Walisujudu hata nchi.
Mpe mwalimu aendelee. Soga tu karibu na yeye. Wewe unampenda Yesu?
Ndio.
Yesu anasemaje? Umsujudie?
Yeye pekee.
Mungu.
Umwabudu yeye Unasemaje?
Mungu peke yake. Ni mwamini
Tunafikia mwisho wa maneno sasa. Sababu sasa wewe kama unampenda Yesu, Yesu amemkana shetani na ametufundisha sisi, maana ni maandiko iliandikwa tangu zamani na ikakauka. Anasema umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye Wewe unasemaje?
peke yake.
Leo umsujudie Mwenyezi Mungu, umfuate Bwana Yesu ama ufuate kauli ya Bwana Yesu?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha.
Allahu Akbar.
Basi nafikiri kwa hayo maneno machache wewe umefanyika kuwa miongoni mwa waumini wa Waislamu. Sawa?
Sawa.
Na katika Uislamu tuna majina.
Ndio.
Baada ya wewe kujiunga na Uislamu, tunakuwa na ile jambo la kubadilisha jina lako kutoka katika jina la kizungu ukachukua jina ambalo kwamba ni la asili yetu wanadamu la Kiislamu, eh?
Ndio.
So katika Uislamu kuna majina. Sijui uchaguliwe jina ama utachagua mwenyewe. Kuna majina katika Uislamu, eh?
Ndio.
Na labda pengine sijui ungependa jina gani? Utapenda uchaguliwe jina ama utachagua mwenyewe?
Nichaguliwe.
Uchaguliwe, eh?
Ndio.
Haya, tutamkaribisha mwalimu wetu Ustadh Abubakar Hassan aje achague jina. Uchagulie jina.
Mwite Abubakar.
Ndugu yangu, kwanza ulivyosilimu ni kwamba wewe umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Umekubali kutii amri na sheria ambazo kwamba amekuja nazo Nabii Muhammad kwa ajili ya wanadamu wote. Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wewe kuanzia leo kuna majina mazuri mazuri tu. Kuna jina la Ali, Hassan, Hussein, Abubakar, Muhammad, Yusuf, Isa, Musa, Ismail, Isaac, Yakub, Adam, Idris, Nuh. Hayo majina yote wewe unapenda gani? Kuna Ali, kuna Hassan, Hussein, Abubakar, Muhammad, Ibrahim, Yusuf, Muhammad. Wewe unapenda gani?
Yusuf.
Yusufu. Waislamu takbir. Mashaallah, Yusufu. Pastor ujambo? Salimie pastor hapo, pastor.